Tabora, karibu Toronto.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, ambapo msimu huu amemweka kando waziri mwandamizi wa afya Ummy Mwalimu na kuwarejesha wakongwe wawili, Profesa Palamagamba Kabudi ambaye katika uteuzi huu anakuwa waziri wa sheria na katiba, akichukua nafasi ya Pindi Chana aliyehamishiwa Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo aliwahi kuhudumu hapo awali, akichukua nafasi ya Angela Kairuki ambaye kwa sasa anakuwa mshauri wa rais. Mwingine mkongwe na mzoefu na mbunge kwa takribani miaka 30 sasa akichomoza katika uteuzi huu ni Mheshimiwa William Lukuvi. Kwa sasa anashika usukani wa sera, bunge na uratibu, nafasi ambayo kwa muda mrefu iliongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye kwa sasa anakalia kiti cha waziri wa afya, nafasi iliyokuwa ikiongozwa na Ummy Mwalimu. Historia ya teuzi za baraza la mawaziri katika miaka ya hivi karibuni hapa nchini Tanzania inaonyesha kuwa Ummy Mwalimu hii ni mara yake ya kwanza kuwa si waziri wala naibu waziri katika kipindi cha takribani miaka 14 sasa. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyosainiwa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyanga, Rais Samia amefanya uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu, wakili mkuu wa serikali na jaji wa mahakama ya rufani. Wengine waliotajwa katika mkeka huu ni uteuzi wa makatibu tawala wa mikoa na wilaya na manaibu makatibu wakuu. Rais Samia pia amefanya uhamisho wa naibu makatibu wakuu, wakuu wa wilaya na ameteua wakuu wa taasisi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.